Tuwatukuze, akrimul ulama, kwa sababu nao wamebeba. Sallu ala Muhammad, mafahamu katika kuwatukuza mitume, na sisi tuwatukuze nani? Al ulama, akrimul ulama fa innahum warathatul anbiya faman akramahum faqad akrama Allah wa rasula. Mfahamu wadhihina. Wa man ahanahum faqad ahana Allah wa rasula. Ni kwa nini? Ni kwa kile ambacho kwamba wameweza kibeba. Ipi? Ilmu na uongozi wao walionayo, mafahamu. Lakini hapa pana mamili, si kula alim, sallu ala Muhammad, mafahamu, si alimu mutlaq, ni alimu muqayyad, mafahamu. Manake elimu, kuwa na elimu, mafahamu. Kuna wengine elimu imewapoteza habibi, elimu imewapoteza. Nabii haya nabii, astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah, laanatullah. Iblisu alikuwa hakuna alimu kama Iblisi, mafahamu huko amshindao Iblisi katika ilmu, mafahamu. Lakini mwangalie Mwenyezi Mungu amemfukuza katika rehema yake pamoja na ilmu yake, mafahamu, na maarifa yake. Bal'am bin Ba'ura kana min qaumi Musa, alikuwa huyu mwanachuoni mkubwa, yasemekana darasa lake walikihudhuria watu 12,000, sijui alikuwa asomesha vipi hapo, mafahamu. Hata spika hakuna, mafahamu. Darasa lake lihudhuria 12,000, 12,000 wanafunzi kusikiliza darasa. Lakini mtizame Mungu anamwambia famathaluhu kamathalil kalbi, mfano wake kama mfano wa mbwa na elimu yake. Ndio ile ulama usui alituambia Mtume Muhammad, elimu sio kuongoka, elimu ni sababu ya kuongoka. Sijui umenielewa vizuri. Elimu sio kuongoka, elimu ni sababu ya kuongoka, na ile sababu yaweza isikapatikane. Mafahamu wadhihin, tumefahamiana vizuri, lakini huwezi kuwa na elimu na usiongoke. Wazi. Kusoma shule sio sababu ya kupata kazi, sio kwa kupata kazi. Kusoma shule sio kupata kazi, kusoma shule ni sababu ya kupata kazi. Lugha yangu umenifahamu? Wangapi wana madigrii na leo wanatafuta kazi? Umefahamu eh? Kile kipato cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumefahamiana vizuri eh? Wazi. Basi ulama usui ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inni akhwafukum, hakuna nimwogopao zaidi kwenu nyinyi kuliko Dajjali. Na muogopa nani? Ulama usui. Tumefahamiana vizuri eh? Na utamuona ulama usui ni upi? Wana vipambo zao, mafahamu huko ni wenye kupapia ulimwengu sana, ni uko katika viongozi sana, huko milangoni milangoni kwa maraisi, huko milangoni milangoni kwa mawaziri, huko milangoni milangoni ala dhalika, mafahamu. Hao ndio tahadhari nao sana, hao ndio wadhihin. Alim ni ule alim, mafahamu, mcha Mungu. Kwa hivyo tumtukuze, akrimul ulamaa fa innahum warathatul anbiya faman akramahum faqad akrama. Kisha tutukuzane sisi kwa sisi pia. Tumefahamiana vizuri. Anzilu nasa manazila, wekeni watu daraja zao, tusidharauliane, kila mmoja umpe haki yake, mtukuze. Anzilu nasa manazilahum, mafahamu. Babako mtukuze, mafahamu, kwa sababu amekuzaa kwa ile alionalo ni ubaba kakuzaa, ni lazima umtukuze. Mama, ule umama alokuzaa lazima utukuze. Ndugu yako ni ule ukubwa wako kushinda wewe. Ma akramu shaban sheikha lisinihi illa qayyadahu Allahu man yukrimuhu inda sinni. Tumefahamiana vizuri eh? Tayeb, nafahamu, tutukuzane sisi kwa sisi, mafahamu, lakini kwa kile alionacho, lakini alionacho kile kile kizuri kwa Mungu, mafahamu wadhihini. Siku la moja mwenye kumtukuza tajiri kwa mali yake, robo ya imani imemwondokea. Mwenye kumtukuza tajiri kwa sababu ya mali yake, kwa sababu ya mali yake, robo ya imani imekondokea wewe. Usimjali mtu, mfahamu. Sallu ala Muhammad. Muheshimu, mpe heshima lake, utazidi. Lakini si wewe unamheshimu kwa sababu utanipa nami pesa, ni tajiri.
Nafikiri tumefahamiana vizuri eh?